Siku ya leo, kwa maana nyie ni wadau wakubwa na hasa wakandarasi wetu wa usafi katika mkoa wa Dar es Salaam. Wengine nimewaita kuwapa maelekezo maalum, lakini kikubwa nilitaka kwa mara ya pili tunakutana na nyie wakandarasi na vikundi vya usafi katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kabla sijaanza, nitoe salamu za pongezi kwenu wakandarasi na watu wote tunaojihusisha na usafi na wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kwa mkoa wetu jiji la Dar es Salaam kuwa namba 6 katika Afrika kwa usafi. Haya ni mafanikio ya kila mmoja wetu aliyesafisha, aliyezoa taka, aliyezisafirisha, aliyependezesha. Kwa hiyo tunapokutana hapa, ninaamini kabisa kwamba kila mmoja wetu amehusika katika kujenga historia ya nchi yetu toka uhuru, kwamba Dar es Salaam ni jiji la mfano kama alivyo majiji mengine. Manake utafiti uliofanywa yametafutwa majiji 10, kwa hiyo la kwetu likawa la 6. Na kwa vyovyote vile mipango yetu baada ya kikao chetu ni kuitafuta nafasi ya kwanza. Inawezekana yale mambo ya historia tukajifunze, si Kigali, si tuende Nairobi. Naamini utaanza kupata mialiko ya watu kuja kujifunza hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hongereni sana na tuweke bidii ya kutokushuka katika namba hiyo, zaidi kusonga mbele. Dar es Salaam oye! Tumefanikiwa katika haya kwa sababu tumeweza kudhibiti biashara holela kufanyika, lakini kikubwa ni kampeni yetu ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam imechangia kwa kiasi kikubwa kuweka mkoa wetu katika usafi. Lakini pamoja na mafanikio hayo, niliona kuna haja ya kukutana. Tukutane hapa ili niwaeleze mambo ya msisitizo. Lakini kikubwa, kampeni ya pendezesha, yani Safisha Pendezesha Dar es Salaam, ina mambo makubwa 6. La kwanza ni kudhibiti biashara holela. La pili ni kusafisha, kufanya usafi. La tatu ni usafirishaji wa taka, uondoshaji wa taka. La nne ni kuwa na vituo vya kutupia taka. La tano kuwa na madampo. Na sita, kuhakikisha kwamba tunaboresha, tunapendezesha, kuwa na bustani nzuri ikiwemo hiyo ya kung'arisha. Tumepiga rangi vyuma vile, tumeweka minyororo kutunza garden. Kwa hiyo mambo 6 muhimu mimi nayaimba, unatakiwa uyajue kwa uelewa wa kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam, kwamba hiyo inadhibiti biashara holela, inatufanya tusafishe kuanzia katika majumba yetu. Usafi wa mwezi unatusaidia kuwa na sehemu za kutupia taka, unatusaidia kuhakikisha kwamba tunahakikisha sekta ya kusafirisha takataka, madampo yetu yakoje, na kuboresha hizo garden na mambo mengine yote ya beautification katika mkoa wetu. Mambo haya yakizingatiwa 6 ni muhimu sana katika kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam, na tunaweza kumaintain na kuwa endelevu, kuwa na usafi endelevu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini pia Tools nne za kufanyia kazi ni kuhakikisha tu yale yale yanayosema, ili kuendelea kudhibiti biashara hizi. Tunasema tutahakikisha tunaendelea kuwapanga muda wote, tunahakikisha tunaendelea kusafisha maeneo hayo, lakini la tatu kuboresha maeneo yenu, na la nne kuhakikisha hawarudi tena katika biashara kule kwenye maeneo ambao walikuwa wanafanya biashara holela. Sasa haya mambo ni ya kuzingatia. Sasa nije kwenye swala la kusafisha. Katika kusafisha, niwapongeze wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa namna ambavyo wanaendelea kujitolea katika siku tunayoitenga ya Jumamosi ya kila mwezi. Mwitikio ni mkubwa sana katika mawilaya. Niwapongeze wakurugenzi, wakuu wa wilaya, watendaji wote mpaka wa mitaa kwa kazi kubwa mnayoifanya. Kila ninapojaribu kusema nishiriki mahali fulani, nakuta tayari. Yaani ukienda Manzese sasa hivi, nilienda pale tukashirikiana nao, panapendeza. Panapendeza. Unakaa pale unasikia bwana kina Gondo wako bichi huko, unasikia wengine wako wapi? Ilala si walikuwa Buguruni. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, usafi unaanza na wewe katika nyumba yako, katika mtaa wako, kwa kufanya usafi wa pamoja. Na niwaombe kwa safari hii itakuwa tarehe 26 ya Jumamosi, tujitokeze kwa wingi kufanya usafi. Na mimi niwatangazie hapa, tayari nimeshapata mwaliko wa kwenda kufanya usafi kule Tabata kwa Balozi Ali Kiba. Balozi Ali Kiba amenialika, amefanya maandalizi mazuri, tutaenda kule. Kwa hiyo kimkoa mimi nitaenda kule, maana yake nitakuwa wilaya ya Ilala. Kwa hiyo Ali Kiba ameorganize kwamba bwana, mimi ni balozi na kuomba kwa heshima njoo niunge mkono. Nimemwambia hilo halina shida, na mwezi utakaofuata Harmonize naye ana organize Coco Beach, tufanye usafi pale. Baada ya hapo ni burudani muda wote. Kwa hiyo niwapongeze sana mabalozi wangu niliowateua kwa kazi nzuri wanaoifanya ya usafi.